Ndugu yangu, yaani maneno ninayosikia huko mtaani ni aibu tupu. Hivi Montana, mimi kosa langu ni nini? Au nimefanya makosa kukupenda, si ndio?
Jema, tatizo lako wewe unapenda sana kusikiliza maneno ya kuambiwa. Hivi mimi ningekuwa sikupendi, ningekupeleka nyumbani kwetu kweli?
Montana, hiyo ni trick tu ya kujifanya unanipenda. Wewe ni muongo tu.
Jema, naona sasa unanipanda kichwani. Hata kama unanisaidia, isiyo sababu ya wewe kunidharau mimi kiasi hicho.
Montana, mimi moyo wangu umeumizwa sana na mapenzi. Sasa nimechoka. Kuanzia leo naomba kila mtu afanye biashara zake.
Dada, samahani. Samahani dada. Samahani nakuomba. Samahani mara moja. Dada, mbona kuna umetoka kama uko spidi. Kuna mabomu au? Ah, dada samahani. Mimi majina yangu ninaitwa Garden. Mimi hapa mtaani huu wote, mtaa huu wote mimi wananifahamu. Sijui unanielewa? Mimi ni meneja mkubwa tu wa Dawasco. Mbona haya maji haya? Mimi ndo bosi. Sasa dadangu, nataka nikuulize jina lako unaitwa nani?
Naitwa Jema.
Nani?
Jema.
Ah, Jema bana, mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja tu. Yaani mimi hapa unaponiona mimi ni bosi, sawa? Ni bosi, afu naweza nikatengeneza jina lako likawa brandi. Likawa brandi kwa sababu mimi mwenyewe ni brandi. Mimi ni brandi. Kwa hiyo unavyoniona usiwe na shida, sawa? Vipi huko? Kwema?
Kwema.
Kwema?
Ni kwema kabisa.
Ah, vizuri. Maana yake nikasema huyu mtu mbona anapita bila kunisalimia? Ni mweusi au?
Amna.
Usitishwe na usi wangu. Weusi nimelisi kwa baba. Kwa hiyo sasa mimi hapa nilikuwa narekebisha hili bomba lilikuwa limeharibika, na sasa nasubiria wanilipe hela. Umeona? Sasa jamaa. Nilichokuwa nataka sasa hivi unaweza ukanipa namba yako ya simu kakutafuta baadaye? Nipe namba yako ya simu nitakutafuta baadaye. Tuongee. Tuongee. Unajua mimi sikufichi, yani mimi najulikana. Najulikana sana. Kwa hiyo jina lako linaweza likawa brand. Brand, unanielewa?
Ninakuelewa.
Eti eh? Kwa hiyo unaweza kunipa namba yako ya simu
Amna, baadaye.
baadaye?
Haya poa. Haya.
Kaka samani. Samani, naomba nipulize, sijui kuna mdudu ameniingia. Kaka vipi?
Ah, habari gani brother?
Ah, safi.
Sasa brother, mimi ni mgeni maeneo haya.
Ndio.
Sasa nilikuwa na shida ya Dalali Garden, naweza nikampata maeneo gani? Maana shida naye sana.
Dalali garden, garden na udalali hapo na wapi? Umeshapigwa. Garden hivi hujauliza labda mtaa huu hapa dalali unafahamika ni nani? Mimi ndo dalali mkubwa naitwa Bush. Hata kuuliza mtoto mdogo ananifahamu. Mimi namjua yule kijana. Amekuja hapa mshamba mshamba, tulikuwa mtoto tunamfundisha sisi udalali alikuwa yuko hivi. Hivyo basi nawapangisha vijana kama nyinyi na waliooa pia. Na imani kwa lika yako hiyo bado hujaoa. Sawa? Hivi unataka chumba cha shilingi ngapi?
Brother, sikia nikwambie. Mimi hapa sina shida ya chumba. Mimi na shida ya garden kwa sababu garden alinitapia chumba akasema chumba hakina ubora, hakina matatizo yoyote. Hatimaye matokeo yake nachukua chumba ambacho mvua ikinyesha nalala huku nimesimama. Umeona? Sasa wewe ukimwona mwambie ama zake ama zangu. Sasa umesikia ndugu yangu?
Eh.
Wewe fuata maagizo. Kumbuka. Kamwambia kama nilivyokuelekeza, sawa ndugu yangu?
Natoka sasa hivi, kwa hiyo jitahidi kuwahi. Sawa.
Kaka samani, sijui unanikumbuka?
Hapana, maana na mambo mengi sana kichwani.
Mi ni yule dada ambaye ulinisaidia kumtoa mdudu jichoni.
Ah, nishakukumbuka.
Kuna jambo nataka kukwambia, lakini naogopa usinifikirie vibaya.
Ah, usijali. Wewe niambie tu. Sema dada.
Natamani kujua jina lako.
Ah, hicho tu. Naitwa Montana.
Sio jina lako tu, kama haitojali tunaweza tukawa